Umetupitisha vizuri sana kwenye taarifa yako na ukasema changamoto tulionayo sasa hivi ni uharibifu wa mazingira, na kwa kweli uharibifu wa mazingira ni mkubwa sana. Tukiacha mazingira haya yaendelee kwa miaka 15 ijayo, hali itakuwa mbaya sana. Umetoa rekodi kwamba kuna vipindi mvua na maji yanakuwa mengi, na vipindi maji yanakuwa ya wastani, na kuna kipindi maji yanakuwa machache. Lakini vipindi vya maji kuwa mengi, hata ukivimonita vizuri unaona vinapungua muda wake. Na kwa hiyo tunaongezeka na muda unaongezeka kwenye hivi vipindi viwili vya maji ya wastani na maji machache. Na hiyo ni alamu inayotupa wajibu kwamba tuna wajibu wa kufanya zaidi ya kawaida. Ni lazima tuweke nguvu kwa dhati ya mioyo yetu, tuamue kwa dhati kwamba tunataka kusaidia nchi yetu, sio tu kwa sababu ni profession, lakini kutoka moyoni mwetu kwamba tunadhamiria tufanye kitu cha tofauti. Nimepata bahati ya kuongoza Dar es Salaam kwenye moja ya wilaya. Changamoto kubwa tulionayo ni mito. Mito imekuwa ni vita, imekuwa na changamoto kubwa, na uharibifu kwenye mito umekuwa mkubwa sana. Sasa matokeo yake ni kwamba uhakika wa makazi ya wananchi wanaoishi karibu na mito yamekuwa ya mashaka. Sababu mvua ikinyesha nyingi, mto una uwezo wa kuhama kwenda sehemu nyingine, si kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu hatujahifadhi kingo za mito yetu, hatuna miti ya kutosha. Matokeo yake, na hata kama ipo, tumeruhusu shughuli za kibinadamu nyingi. Kwa hiyo matokeo yake uwezo wa ile mito kuwa na tija na kuondosha madhara kwa wananchi inakuwa ndogo. Lakini tumeenda huku kwingine tunakopita, kuna mito ya historia ambayo imekuwa ikitiririsha maji mwaka mzima, lakini sasa hivi tumeanza kupata shida ya kipindi fulani mito ile kukauka, na sababu ni uharibifu tu. Tuna sheria nzuri sana, lakini mara nyingine baadhi yetu huko hawataki kuzisimamia. Wito wangu kwenu, na kwa jambo zuri ambalo mmelionyesha na mmeonyesha dhamira yake kulitekeleza, wekeni mguu, wekeni kasi. Hii ndio heshima ya uwepo wenu. Ili watu waseme kulikuwa na watu wa bonde, kuna kipindi alipita huyu akapita huyu. Maana yake kipindi chako lazima kiwe tofauti na cha mwingine. Nimesikia wafanyakazi wenzao wanasema mmasi adumu milele. Sasa ili udumu milele ni kuacha alama, ni kuweka alama, kutengeneza mazingira ya kuweka alama. Na alama pekee ni kuwa na sehemu, wala huna haja ya kufanya kila kitu. Chagua sehemu ambayo ukisimamia watu watajua hapa kuna mtu anasimamia.
Kuna maeneo ya mkoa wa Manyara, hasa wilaya ya Kiteto, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Morogoro ambayo ni katika wilaya za Kilosa, Mvomero, Mvuha kwa maana Morogoro vijijini, na pia kuna maeneo ya Kilindi, mkoa wa Tanga pamoja na Handeni, na mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha tunatunza, tunalinda na tunahifadhi vyanzo vya maji. Kwa kipekee kabisa, karibu katika ofisi yetu ya maji Bonde la Wami Ruvu, na tunashukuru kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba kwa mwaka 2020 mpaka 2025 vijiji vipate maji kwa asilimia 75 na maeneo ya miji ipate maji asilimia 85. Tumekukaribisha leo hasa kwa ajili ya kutuzindulia kitalu chetu cha miti.